Billah. Bismillah, bismillah ala barakatillah. Tunamsifu na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahlizi na masahaba zake na Waislamu wazuri watakaofuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na nyinyi inshallah tuwe miongoni mwa watu hao wazuri ambao watakaofuata mwendo wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi nyoo zetu kuagana na miili yetu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, katika nasaha hii za leo, katika siku tukufu kama hii ya leo, tungependa tu kukumbushia baadhi ya Waislamu ambao wanazozipata video, baadhi ya video ambazo hazifai. Kuna watu ambao wana act kupitia sala na wengine kupitia Qur'ani ambao ni maneno matakatifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anachukua video, anasendiwa video, anatumiwa video ambayo ya kumkashifu Allah, ya kumtukana Allah kupitia ibada zake. Katika ibada zake mtu anacheza na kutania ndani ya sala, alafu wanamchukua video, wanafanya upuuzi ndani ya sala ili watu wacheke, alafu anakutana Muislamu video kama hiyo inamfikia, naye anamsendia mtu mwingine. Hiyo ile kitu ndugu yangu Muislamu, ilikufikia video kama vile hiyo, tupa, delete kabisa. Kuna mwingine ambaye amechukua Qur'ani akabeba katoto, yeye anasoma Qur'ani huku akisoma Qur'ani kwa makosa, kwa kuichafua Qur'ani, licha tu ule mtoto aweze kumkosoa. Huyo hapo kwanza anapata dhambi, anafanya dhambi ile akawa anaijua kwa sababu tu afurahishe umma. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah. Mambo kama vile hayo yakikujia ndani ya simu yako, umesendiwa baadhi ya magrupu ambayo tumoyemo, imekujia video kama vile hiyo direct, usingoji kumsendia mwingine, umeiona tu kwanza mpige radi, mpige kwanza radi kwanza huyu hapa ambaye kakutumia video kama vile hii ya kumchafua Allah, ya kumtukana Allah, mpe nasaha kwanza. Nasaha kama vile hizi, imekujia video kama vile hiyo, mpe nasaha. Baada ya kumpa nasaha, delete, kwa sababu ukimtumia mwingine na mwingine na mwingine, dhambi zitakurejelea.
رسالة إلى كل من يستهزأ بالدين. يقول الله تعالى:
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Ile hayo yakikujia ndani ya simu yako, umesendiwa baadhi ya magrupu ambayo tumoyemo, imekujia video kama vile hiyo direct, usingoji kumsendia mwingine, umeiona tu kwanza mpige radi, mpige kwanza radi kwanza huyu hapa ambaye kakutumia video kama vile hii ya kumchafua Allah, ya kumtukana Allah, mpe nasaha kwanza. Nasaha kama vile hizi, imekujia video kama vile hiyo, mpe nasaha. Baada ya kumpa nasaha, delete, kwa sababu ukimtumia mwingine na mwingine na mwingine, dhambi zitakurejelea. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayeanzisha jambo ndani ya dini yetu basi itamrejelea. Na vile vile mambo ambayo anayofanya ya kuongoza Uislamu, na ukifa leo na kesho itakuwa ni thawabu zinakuendea. Ndio tunasema sadaqatul jaria. Na kuna mambo mengine ambayo ukianzisha wewe ya kuweza kuchafua Uislamu na kuwachafua Waislamu, hata ukifa leo ukifa kesho yatakurejelea. Umejenga mti, subhanallah, umejenga kijumba cha watu kuegamia mvua, jua, ukifa leo ukifa kesho sababu zinakuendelea. Umetuma message ya uongo, Eti ukiwatumia watu fulani utafanya hivi na hivi, umekufa leo, umekufa kesho. Hii message ikibaki inatambaa, utapata adhabu, dhambi zinaendelea. Kumbe ndugu yangu Muislamu, jiangalie na uangalie wapi ambapo unapoelekea. Anasema nini Allah? Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Hii ni aya ambayo Allah anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusikana habari za watu wabaya. Baada ya aya kufata, anasema alladhina dhalla sa'yahum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Tunachukua hapa mahalu shahid, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, watu ambao wana act katika kuchafua Allah, katika kuchafua dini ya Allah. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao katika vifua vyao wanafikiria kuwa wanafanya matendo ambayo ni mazuri, hali ya kuwa hawafanyi matendo yote yale mazuri, bali wanafanya ni makosa. Ndugu yangu Muislamu, imekujia video mbaya ya kuchafua Uislamu, tupilia mbali. Watu wanacheza na swala, mtu yuko na sale mwenzake anakuja anampiga teke na nini, kisa tu mtu acheke. Hapana, imekujia video ya hivi, delete, kisha baadaye umpe nasaha inshallah. Wallahu ta'ala a'lam. Na message za uzushi, eti ukiwatumia watu fulani utakuwa hivi na hivi, na kama hautatuma utafanya hivi na hivi. Ndugu yangu Muislamu, ni maagizo tu kama vile nasaha kupitia studio yetu Ala Wazni Studio. Allah atukubali na atukubalie matendo yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.